Vijana mkoani Geita wameomba kuharakishwa kwa awamu ya nne ya mradi wa kutokomeza ajira hatarishi na ukatili kwa mtoto ili kuwafikia na kufaidisha vijana na watoto wengine mkoani humo. Akizungumza hii leo jijini Dar es Salaam katika hafla ya kuhitimisha awamu ya tatu ya mradi huo uliodumu tangu Februari 2020 hadi Februari 2023, kwa niaba ya wanufaika wengine, Martha Masunga Nyagida kutoka Halmashauri ya Chato amesema mradi huo umekomboa watoto wengi waliokuwa wakifanya kazi migodini na mwaloni kwa kuwapeleka shule, kutoa chakula shuleni, lakini pia kuanzisha vikundi vya uwezeshaji sambamba na kutoa mafunzo ya elimu ya afya ya uzazi na ujasiriamali kwa vijana na wanawake mkoani humo ili kuwakomboa na umaskini.
Kuna wakati ilifikia hata shilingi 500 kwangu ilikuwa ni kazi kuipata, lakini baada ya kuja wakatupa elimu, nikajiunga nao, ikawa tunaenda hivyo, lakini hawakuchoka, wakarudi wakatupa mafunzo ya utengenezaji wa sabuni za maji.
Aidha, meneja miradi kutoka Plan International Thomas Damas amesema mradi huo ulijikita katika sekta ya migodi na uvuvi katika kutokomeza ajira kwa watoto sambamba na kuwezesha makundi ya watoto na vijana na wanawake katika halmashauri ya mji wa Geita, Nyang'hwale na Chato.
Ukizungumzia idadi ya wanufaika walikuwa wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Wanufaika wa kwanza walikuwa ni watoto ambao tulikadiria watoto 20,000 wao wamenufaika moja kwa moja kutokana na mradi, kwa maana ya kupata yale mahitaji ya msingi au kuweza kuwafikia kwa maana ya maeneo ya shule. Lakini pia tulilenga vijana ambao ndio walioko kwenye vikundi vya kuweka na kukopa, ndio platform ambayo sisi tulilenga kuwafikia, na tumefikia takribani vijana 890 ambao tumeweka kwenye hivi vikundi vya kuweka na kukopa, na namba haikufikia malengo kwa sababu pia vijana wengi inakuwa changamoto kuwa hold sehemu moja kwa muda mrefu, kwa sababu bado wana matamanio yao.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii wilaya ya Nyang'hwale Zaituni Kiboga amesema chanzo cha utumikishwaji wa watoto ni umasikini, pia uhamiaji wa watoto kutoka maeneo mengine yasiyonufaika na mafunzo haya.
Kama mradi utaendelea kwa fezi nyingine, rai yetu ni kwamba tunaomba maeneo ya utekelezaji wa mradi yaongezeke. Eneo letu sisi, maeneo makubwa tuseme robo tatu ya wilaya ina machimbo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba pana vitu ambavyo ni vivutio vya watoto kuweza kutoka eneo A kwenda eneo B ili kutafuta riziki.
Naye afisa maendeleo jamii kutoka mkoa wa Geita Elikana Haruni amesema sheria zipo wazi zinazopinga utumikishaji watoto migodini, mwaloni na maeneo mengine hatarishi, hivyo serikali imejidhatiti kushirikiana na wadau wengine kutokomeza utumikishaji wa watoto.
Kwa hiyo kata zile 15 kati ya kata 122 tulizonazo katika mkoa wa Geita na vile vijiji 63 vilivyopata mradi kati ya vijiji 486 ambavyo vinapatikana katika mkoa wetu wa Geita, hiyo ni asilimia ndogo, lakini imetufundisha jambo. Kwa hiyo sisi wito wetu kama serikali tunasema tunaendelea kutambua mchango mkubwa wa wadau.
Naye afisa maendeleo jamii kutoka mkoa wa Geita Elikana Haruni amesema sheria zipo wazi zinazopinga utumikishaji watoto migodini, mwaloni na maeneo mengine hatarishi, hivyo serikali imejidhatiti kushirikiana na wadau wengine kutokomeza utumikishaji wa watoto. Mradi huu ulilenga katika halmashauri tatu za mkoa wa Geita kwa ufadhili wa shirika la maendeleo la Ufaransa AFD kupitia shirika la kimataifa Plan International kwa kushirikiana na mashirika Zalendo ya Kivulini na SEDIT, pia kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi mbalimbali za kiserikali. Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Lovin Kefa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya Habari Leo na Daily News, lakini pia chaneli yetu ya YouTube ya Daily News Digital.